Okay, tumerudi tena on air kuhakikisha tunakuletea habari za kimichezo nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. Sunsports vile vile sambamba kabisa tupo na Richsports, ndio chimbo pekee la kimichezo linalokuletea habari za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Ili uweze kupata taarifa zetu kiwepesi bila kusachi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, hakikisha neno subscribe lililopo chini ya video hii unaligusa liwe jeusi, pia washa notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na taarifa zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa ya michezo, familia ya Sunsports, vile vile sambamba kabisa na Richsports. Usisahau kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, kwa mkoa gani au kwa nchi gani. Usisite kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama tunavyoweza kujua, katika timu ya Young Africans kumekuwa kuna mambo mengi yamekuwa yaki happen this time around kuhusiana na masuala mazima ya kocha wa timu ya Young Africans pamoja na uongozi mzima wa timu ya Young Africans. Kama tulivyoweza kujua, siku ya Jumatatu kulikuwa kuna mechi kubwa ambayo iliweza kutamatishwa. Hii ni mechi ya dabi ya Kariakoo ambapo timu ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans ziliweza kukutana, na Young Africans ikiwa nyumbani na Simba Sports Club ikiwa ugenini, na mechi ikaweza kuisha kwa sare ya kufungana goli 1-1, ambapo kwa upande wa timu ya Simba Sports Club aliweza kushinda Augustine Okrah, na kwa upande wa Young Africans aliweza kushinda, huyu ni Burkina Faso, wao wanamuita Master Key, ila kwa sisi tunaweza tukamuita Azizki, lakini kwa mashabiki pamoja na watu wengine wameweza kumuita jina la Master Key. Ndio mchezaji ambaye aliweza kuhakikisha timu ya Young Africans inaweza kutoka sare baada ya kuweza kupiga faulo ambayo iliweza kuingia moja kwa moja langoni na mechi kuisha kwa sare. Kama tunavyoweza kukumbuka, Young Africans imekuwa ikitafuta kocha ambaye ataweza kuipa mafanikio makubwa katika michuano mikubwa klabu bingwa pamoja na ligi la NBC. Young Africans iliweza kumsajili kocha Nabi kutokea timu ya Al Merrikh ili aweze kuhakikisha timu ya Young Africans inaweza kufanya vizuri, na kama tunavyoweza kukumbuka, kocha Nabi alipoweza kutoa katika timu ya Young Africans aliweza kufanya timu ya Young Africans ionekane ni timu bora, na pia aliweza kuchukua kombe la NBC Premier League akiwa unbeaten na kuwa kocha bora wa mwaka jana. Kama tunavyoweza kukumbuka, Young Africans iliweza kubeba kombe baada ya timu ya Simba Sports Club kuweza kubeba kombe mara 4, lakini watu wengi waliweza kutegemea mambo mengine katika upande wa klabu bingwa, lakini yamekuwa mambo sivyo. Yaani kitu ambacho unakitegemea kinaenda kutokea negative. Kama tunavyoweza kukumbuka, katika timu ya Young Africans waliweza kudhani kuwa ataweza kuingia makundi ya klabu bingwa, lakini kilichoweza kutokea nadhani wote tuliweza kukiona baada ya Young Africans kuweza kutolewa na Al Hilal kutokea kule nchini Sudan kwa aggregate ya goli 2-1, ambapo Young Africans iliweza kuchezea home advantage na kuweza kutoka sare ya 1-1, na pindi ilipoweza kwenda nchini Sudan ikaweza kufungwa goli 1, so kwa aggregate ikawa 2-1. Na tukumbuke katika upande wa pili mtani wa Young Africans, hapa namzungumzia Simba Sports Club, yeye tayari amekwisha qualify na kuweza kuingia katika hatua ya makundi na akisubiri kundi lake liweze kupangwa ili aweze kuanza kucheza makundi. Na tukumbuke mtani aliweza kumfukuza kocha wake ambaye alikuwa akifundisha, ambaye aliweza kusajiliwa msimu huu hapa, si mwingine namzungumzia Zoran Maki, na wameweza kumleta Mgunda kushikilia timu kwa muda mpaka pale watakapoweza kumpata kocha mpya. Na tumeona kocha huyo Mgunda amekuwa akifanya vizuri katika timu ya Yanga, katika timu ya Simba Sports Club mpaka sasa amekwisha kuingiza makundi. So tutaweza kuangalia nini atakachoenda kuonesha katika hatua makundi. Je, timu ya Simba Sports Club itaweza kumpa vyeo, nikimaanisha kumpa mkataba wa kocha wa timu ya Simba Sports Club moja kwa moja, au itaweza kuachana naye? Hilo ni swali ambalo tutaendelea kulisubiri mpaka pale mambo yatakapoweza kutimia. Na kwa upande wa timu ya Young Africans ilikwisha kutolewa katika hatua ya klabu bingwa, na tukumbuke mechi ya kwanza iliweza kucheza na timu ya Zalan kutokea nchini Sudan Kusini na ikaweza kushinda kwa aggregate ya goli 9 kwa bila na ikaweza kupangiwa na Al Hilal kutokea nchini Sudan na ikaweza kufungwa goli 2-1. Hiyo ni aggregate baada ya kutoa sare nyumbani na kuweza kufungwa goli 1 ugenini. Na sasa Young Africans imeweza kudondokea katika upande wa shirikisho na imeweza kupangwa na Club Africain kutokea nchini Tunisia, ambapo timu hiyo iliweza kucheza na Kipanga ya kule nchini Zanzibar na ikaweza kushinda goli 7-0 baada ya kuweza kutoa sare nyumbani, nikimaanisha Kipanga ikitoa sare nyumbani kwake na ikienda ugenini ikichezea goli 7. Sio mchezo kwa kweli, goli 7 ni nyingi. Tukumbuke hata timu ya Simba Sports Club haijawahi kufungwa goli hizo, kwa ikiishia 5. So 7 hiyo ni level nyingine. Je, Young Africans naye ataweza kuola Young Africans ataweza kula kipigo cha goli 7 au ataweza kupita na kuingia makundi? Pia tukumbuke baada ya Young Africans kuweza kutolewa katika hatua ya klabu bingwa, mashabiki wengi waliweza kulalamika, wakiwalalamikia wachezaji baadhi. Pia kocha ndo alikuwa nambari 1, watu wakidai kocha hakuwa na formation nzuri. Pia tukumbuke kocha Nabi amekuwa akiondoka katika timu kadhaa kutokana na performance mbaya ya klabu bingwa. Aliweza kutoka katika timu ya Al Hilal na kwenda Al Merrikh baada ya kuweza kufukuzwa, kisa hakuweza kuifikisha timu ya Al Hilal mbali, na so mara mwisho akaweza kuifundisha timu ya Al Merrikh na Al Merrikh ikaweza kumtema, ndipo alipoweza kuingia katika timu ya Young Africans. Na Young Africans sasa tumeweza kuona kitu alichoweza kukifanya na ameweza kudondokea shirikisho, lakini katika ligi la NBC amekuwa ni mgumu sana na akitoa ushindani mkubwa sana, lakini katika michuano mikubwa ya klabu bingwa tumekuwa tukiona nguvu imepungua. Young Africans imeona iweze kumleta mbadala wa kocha wa timu ya Young Africans, hapa namzungumzia Profesa Nabi, baada ya Profesa Nabi kuweza kufanya vibaya katika mashindano makubwa kabisa, mashindano ya klabu bingwa. Timu ya Young Africans imeweza kumsajili kocha mpya na imeweza kumtangaza siku ya leo. Ni kocha Mbrazil ambaye anaitwa Robertinho, ambaye ameweza kutangazwa siku ya leo na uongozi wa timu ya Young Africans, nikimaanisha rais wa timu ya Young Africans. Huyu ni kocha ambaye ameshawahi kuichezea pia taifa la Brazil kipindi alipokuwa kijana na aliweza kufanya makubwa katika kikosi cha Brazil. Pia ameshawahi kuwa kocha wa Montpellier kutokea kule nchini Ufaransa, ambapo aliweza kuifundisha kwa misimu miwili na akifanya vizuri kabisa katika ligi la Ufaransa. So Young Africans kwa kipaji alichoweza kukionyesha na CV zake kuwa imara na nzuri, wameweza kuamini kuwa kocha huyu ataweza kuwafikisha mbali katika hatua ya klabu bingwa na kuweza kufanya vizuri katika ligi la Tanzania. So wameweza kumsajili siku ya leo na kuweza kumtangaza, na kocha huyu akitokea kule nchini Brazil, nikimaanisha ni raia wa Brazil ambaye ameweza kuichezea timu ya Brazil kipindi akiwa mjana, na pia ameshawahi kuifundisha timu ya Montpellier, nikimaanisha timu ambayo inacheza ligi la Ufaransa. Ameshakuwa kocha mkuu kama tulivyoweza kuona kwa upande wa timu ya Simba Sports Club ilivyoweza kumsajili kocha Pablo Franco ambaye amekwishawahi kuwa kocha wa timu ya Real Madrid. So Young Africans imeweza kumsajili kocha Brazil kuhakikisha anafanya timu ya Young Africans kuweza kufika mbali katika michuano mbalimbali, tukianzia na ile michuano mikubwa kabisa, michuano ya klabu bingwa na katika ligi la NBC. Tukumbuke katika ligi la NBC mpaka sasa Young Africans yupo katika nafasi ya pili akiwa na pointi 14 na timu ya Simba Sports Club ikiwa katika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 14 pia, ambapo kitu kinachoweza kuwatofautisha Young Africans pamoja na Simba Sports Club ni goal difference. So goal difference ndio kitu ambacho kimeweza kuifanya timu ya Simba Sports Club iweze kusalia kileleni na Young Africans kuweza kukaa katika nafasi ya pili. Young Africans mpaka sasa imekuwa matatani katika swala zima la mechi za nje. Tukumbuke pia katika Wananchi Day Young Africans iliweza kumwalika Vipers kutokea kule nchini Uganda na iliweza kufungwa na Vipers goli 2-2, ambapo wachambuzi wengi waliweza kusema Young Africans bado haipo vizuri katika mechi za kitaifa, nikimaanisha mechi za nje. Kama tunavyoweza kukumbuka pia aliweza kufungwa na Zanaco ambayo Inacheza ligi la Zambia katika Wananchi Day. Kipindi cha nyuma kabisa aliweza kufungwa na Zanaco, na msimu huu pia ameweza kufungwa na Vipers kutokea nchini Uganda. Na tukumbuke timu hiyo ya Vipers tayari yenyewe imekwisha kuqualify katika hatua ya makundi klabu bingwa baada ya kuweza kumfunga TP Mazembe kwa mikwaju ya penalty, na imeweza kuingia moja kwa moja katika hatua ya makundi klabu bingwa, na Young Africans yenyewe imeweza kudondokea shirikisho kutokana na kutokuwa na uzoefu mkubwa na wachezaji kutojiamini pale wanapoingia katika hatua ya klabu bingwa. Pia tunaweza kukumbuka kocha alivyoweza kuingia, wameweza kumsajili kocha huyu mpya ili aweze kuhakikisha Young Africans inaweza kufanya vizuri katika masuala mazima ya klabu bingwa, nikimaanisha kuhakikisha kuweza kuingia katika makundi ya shirikisho, pia kuhakikisha inaweza kutoka kuingia katika hatua ya robo finali. Tukumbuke kabla Young Africans haijaweza kutolewa katika makundi ya klabu bingwa, msemaji wao Haji Sunday Manara ambaye mpaka sasa amekwisha kufungiwa kujihusisha na mpira takriban miaka 2 na kuweza kupewa faini ya milioni 10, aliweza kusema Young Africans msimu huu lazima ifike nusu fainali katika hatua ya klabu bingwa. Lakini mambo si mambo, kama tunavyoweza kuona Young Africans tayari amekwisha kuaga mpaka sasa yupo katika hatua shirikisho ambapo anaenda kucheza na Club Africain ambayo iliweza kumpiga kipanga goli 7. Je, Young Africans naye ataweza kula goli 7 au ataweza kuqualify na kuenda katika next stage? Hilo ni swali ambalo nakuachia wewe mpenzi mtazamaji, na utaweza kulijibu na kushare mambo matatu kwenye upande wa comment. Pindi pale tutakapoweza kurudi, tutaweza kujadili kuhusiana na swala zima la kocha mpya wa timu ya Young Africans. Je, ni kocha mzuri ambaye anaweza kuifikisha timu ya Young Africans mbali au naye ataweza kuacha Young Africans wakiwa matatani? Endelea kufuatia channel yetu pendwa kabisa Sun Sports, vile vile sambamba kabisa tupo na Richsports hapa, tunakuletea habari za ukweli na hakika kuhusiana na michezo. Usisahau kusubscribe, usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, kwa mkoa gani au kwa nchi gani. Usisite kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mimi ni Sunny Lightspeed, hapa unasikiliza channel yako pendwa kabisa ya Sun Sports. Vile vile sambamba tupo na Richsports. Tukutane wakati mwingine.